Habari, mambo vipi? Karibu katika application ya Mwaliko. Mwaliko hii ni application ya kidigitali inayokusaidia kuweza kutengeneza kadi mbalimbali za mialiko na kuwatumia ndugu jamaa na marafiki kwa njia ya kidigitali. Wengi tunapokuwa tunaandaa sherehe, labda ni harusi au kitchen party, huwa tunapata shida sana kuweza kuandaa kadi stationery, alafu unaanza kusambaza kwa watu. Sasa Mwaliko wenyewe inakuja kusolve ile tatizo kwamba wewe unachokifanya tu unaingia katika application yetu, unatengeneza hiyo event yako na kutuma hizo kadi kwa njia ya SMS. Kwa hiyo kuonyesha ni jinsi gani ya kuweza kutengeneza hizo kadi. Kwa hatua ya kwanza kabisa lazima uingie katika website yetu ambayo inaitwa mwaliko.co.tz au mwaliko.dawadirect.co.tz. Baada ya kuingia hapo, utaenda kwenye sehemu ya kujisajili kama mara yako ya kwanza. Ukienda sehemu kujisajili, sasa itafunguka page ambayo unatakiwa uweze kujisajili. Ngoja mimi niweze ku sign out hapa. Nikiingia itaniletea sehemu ya kujisajili. Kwa hiyo utajisajili kwa kutumia jina lako, namba yako ya simu na utaweka password yako. Baada ya hapo unakuwa umemaliza. Kama bado hujajisajili au kama tayari una account, utaingia tu kwenye kulogin. Utaandika namba yako ya simu. Baada ya hapo utaandika na password yako, utaingia. Kwa hiyo ushaingia, kwanza tunakupa uwezo kutengeneza kadi tatu kama demo. Baada ya kutengeneza hizo kadi tatu, sasa ukitaka kutengeneza kadi zaidi itabidi sasa uweze kulipia. Kwa hatua ya kwanza, baada ya kuingia utakuja katika matukio, ambapo hapo utakuja katika matukio yote. Hapa sasa unaenda kutengeneza event yako. Mfano mimi event yangu labda niseme labda ni Hamisa and Aziz Ki wedding, sawa, ambaye ni ndoa. Taandika venue, ukumbi ambao itafanyika, labda tuseme Bahari Beach. Maelezo ndio ile sasa ujumbe ba familia ya bibi na bwana, sijui inakukaribisha katika harusi kama hivyo. Baada ya hapo utakuja utaandika siku ya tukio, hiyo event yako inafanyika tarehe ngapi, aidha ni harusi, kitchen party na muda pia, vyote utaviweka pale. Baada ya hapo chini hapo unaweza kuona kuna template nyingi sana tumeziweka hapa, nyingi mno. Kwa hiyo utachagua wewe design ambayo unaipenda katika kadi yako. Umeona? Utakuja pia utachagua rangi za maneno ambayo yanaonekana pale. Zote hizo utachagua design nzuri kweli ambayo wewe unakuwa unaipenda. Kwa baada ya kuchagua hizo, ziko template zaidi ya 50. Sawa? Wewe utachagua ambayo unaipenda. Baada ya hapo sasa wewe utakuja utaklik submit. Hapa sasa unaenda kutengeneza hiyo tukio lako. Baada ya kuclick submit pale, kuna message utaipata katika mfumo wako ambayo itakuonyesha kwamba event imekuwa imetengenezwa. Ukija chini hapa utaona event yako ile ya Hamisa and Aziz Ki wedding. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa, wewe utakuja sehemu ya namba za simu, ambapo hapa sasa utaenda kusajili namba zote za simu ambazo unakuwa utazitumia katika, yani ambazo utazitumia nini huo ujumbe kwamba bana una yani au tunasema au wageni wako hao. Sawa, utaandika namba zao za simu hapa. Utaanza tu na 0, unaendelea. Namba zote za simu za Tanzania zinapokea huu ujumbe. Kwa hiyo utaingiza namba zako za simu. Baada ya hapo utasajili namba zako. Pia kuna option ya kuupload katika Excel ambapo hapo unaweza ukaingiza namba nyingi zaidi. Sawa, utadownload ile file hapo, utaingiza jina na namba za watu wako kama watu 200, 500 wote ambao unataka kuwaalika, unaingiza namba zao katika mfumo. Baada ya hapo sasa utakuja sehemu ya mialiko. Utaenda kwenye mialiko yote. Hapa sasa unaenda kutuma mialiko kwa watu wako sasa. Kwa utakuja utachagua kwanza event pale, kama mimi nitengeneza hapa ya Hamisa, nikiklik tuma mwaliko, sawa, ambayo inatokea ni kwamba wale watu ambao nimewasajili na namba zao za simu watapokea message inayosema kwamba umealikwa katika shughuli fulani, itafanyika siku fulani, sehemu fulani, na kuna sehemu ya kuona kadi yake. Ambayo hiyo kadi inakuwa na muonekano kama huu. Ngoja niwaonyeshe hapa mfano wa kadi ambayo tushatengeneza. Kwa hiyo ukija ukiview kadi hapa unaweza kuona kadi imekuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo hii kadi ni ya kidigitali na huyu mtu anaweza akaweza aka screenshot au akaenda nayo. Sawa. Akifika pale getini pia unaweza kuscan hii QR code na kujua kwamba huyu mtu alialikwa au hakualikwa.
Kwa hiyo kila kadi moja ambayo unatengeneza katika mfumo utachajiwa shilingi 700 ambayo inakuwa ni kadi ya kidigitali. Okay? Kwa hiyo pia unaweza kuona watu ambao umewaalika, watu ambao walihudhuria na watu ambao hawakuhudhuria katika tukio lako. Okay? Kwa hivi ndivyo jinsi application ya mwaliko inavyofanya kazi. Kwa maswali yoyote ambayo utakuwa nayo, tupigie kwa namba zetu 0713 268 534, au unaweza kufuatilia katika akaunti yetu ya Instagram inaitwa MUALIKO App. Kwa maswali na msaada zaidi jinsi ya kutengeneza hizi kadi na kuweza kuwatumia watu wako, zote hizo tutakusaidia. Karibuni sana.